Jiwe akiwa na mimba ilikuwa vipi sasa? Masala ambayo akili ya kawaida haikubali. Jiwe litoke ngamia. Hiyo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Jibrili akautoa moyo, faghasalahu thalatha marat, akauosha mara tatu. Akauosha mara tatu. Kutumia nini? Maji Zamzam. Maji ya Zamzam wanasema ni maji maalum katika ulimwengu. Ni maji ambayo hayalinganishwi na maji mengine yoyote. Mtume ilikuwa anapotazama mbele ndivyo kama anavyoona nyuma. Yaani ukitazama pale mlangoni na nyuma, Mtume ilikuwa anaona ni hivyo hivyo, hakuna tofauti. Sasa ni mtu wa kawaida huyo. Wewe na mimi, ili ulazimike kuangalia nyuma, lazima ugeuke kama kuna kitu gani kinakuja huko. Lakini Mtume ilikuwa hana haja ya kugeuka, na ushahidi wa hilo, alikuwa anaswalisha siku moja, akaingia bwana mmoja, alipomaliza swala akampoint moja moja, simama Zuberi, hujamaliza swala. Aliona vipi na wakati yeye Mtume anaswalisha huko ameelekea mbele? Jambo ambalo wewe na mimi hilo hakuna. Kwa maji ya Zamzam maalum special, na Mtume ni mtu maalum. Lakini maji ya Zamzam yana siri na baraka ya ajabu. Al-Imam Al-Hajar Ibn Al-Hajar Al-Asqalani alipokwenda katika safari yake ya Makka, alipofika pale alikunywa maji kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe fahamu na daraja ya juu ya kiilmu kama aliyokuwa amempa al-Imam Al-Dhahabi. Na kweli al-Imam Al-Hajar alipokunywa maji yale akawa ni mwanachuoni mkubwa. Kipimo cha kutaka kumjua Ibn Hajar Al-Asqalani, nenda kaitazame Fathul Bari, utaona ni mtu.